Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Vanny Boy, na mzungumzia Rayvanny, juzi ametengeneza discussion kubwa sana na akafanya watu wengi kuanza kujadili baada ya kuonekana kwenye ukurasa wake wa Instagram hakuna posti yoyote, kwa maana amefuta posti zote ambazo zilikuwepo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na baada ya kufuta posti hizo, watu wengi walianza kwanza kulinganisha na baadhi ya matukio ambayo pia yamewahi kuweza kutokea. Kuna baadhi ya watu ambao waliondoka WCB akiwemo Rich Mavoko, Harmonize, walianzia huko huko kwenye kurasa za Instagram kwa kuanza kuedit na kuondoa baadhi ya vitu kwenye biography zao, na story baadaye ikaja ikakamilika kwamba rasmi wakawa wameweza kujitoa. Kwa hiyo inawezekana pia baada ya Vanny Boy kuweza kufuta picha zote kwenye Instagram yake, ndo hapa ambapo ilibidi watu waweze kuconnect na story nyingine ambazo zimeshawahi kuweza kutokea ama kilichowahi kuweza kutokea. Sasa iko vipi kwamba je, ni kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na Vanny Boy kuondoka chini ya lebo hiyo ya Wasafi? Je, taarifa hizi zina ukweli ama ikoje? Nitakufahamisha jinsi ambavyo ilivyo ama kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Unijoin kama bado hujafanya hivyo kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na info nyingine nyingi tu za kiburudani zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Karibu sana kupitia Danny Dee TV. Niweze kukufahamisha what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya Bongo. Vanny Boy, as I told you, ni kwamba alitengeneza discussion kubwa sana na watu wengi wakaanza kuzungumza kwa kila mtu na namna yake ambavyo yeye anaonelea ama vile ambavyo anaona, na hii imetengenezwa kwa sababu ya baadhi ya story nyingine ambazo zimeshawahi kutokea. Nimekukumbusha kuhusiana na Harmonize, ilianzia huko huko kwenye Instagram na baadaye rasmi Harmonize pia akatangaza kuweza kujitoa chini ya lebo ya WCB, na zikawa zinazungumzwa pia story kwamba baada ya Harmonize kutoka WCB, mtu ambaye angefuatia ama mtu ambaye anafuatia alikuwa anatajwa sana Rayvanny, kwamba na yeye hana muda mrefu atajitoa chini ya lebo hiyo. Pengine ndiyo maana imeweza kuweza kutengeneza discussion hiyo kubwa sana na kuweza kufanya watu pia kukaa na kuanza kujadili, lakini ukweli ni kwamba Vanny Boy inaonekana wazi kwamba bado ni msanii ambaye yuko chini ya lebo hiyo. Pengine ameamua kuweza kuzifuta posti hizo kwa sababu zake ambazo nafikiri kama atapenda kuja kuweza kuzieleza basi ataeleza, lakini nafikiri ni pengine aliamua tu kuweza kufanya hivyo kwa sababu ukipitia hata kwenye biography yake, kwa maana pale Instagram, bado inaonyesha kwamba ni msanii ambaye yuko signed under WCB, yani ni msanii ambaye bado yuko chini ya lebo ya WCB, bado hajafuta pale. Sasa nafikiri hii ingekamilishwa zaidi na kama ingetokea amefuta posti zote kwenye Instagram yake, halafu na pale juu kwenye biography yake tena akaenda kuiedit ama akafuta baadhi ya vitu ikiwemo kuondoa hiyo signed under WCB. Nafikiri ndo ingekamilisha zaidi na kuthibitisha kwamba sasa ni kweli baada ya kile ambacho kiliwahi kutabiriwa kwamba baada ya Harmonize kujitoa Vanny Boy ndo ambaye amefuata, lakini haiko hivyo kwa sababu bado pale kwenye biography yake mambo yako vizuri. Na so far Vanny Boy ni mtu wa karibu sana na Stukizi, tunafahamu, na Stukizi alikuwa anasherehekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Vanny Boy ni mmoja wa mtu ambaye pia alishiriki kwa asilimia kubwa na walionekana wakiwa pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii pia nafikiri ilifuta hizo tetesi ambazo zilijitokeza siku mbili tatu hizi ama baada ya Rayvanny kuweza kufuta posti zote. Kwa hiyo kuonekana na Diamond Platnumz ndo imethibitisha kwamba bado jamaa yuko chini ya lebo hiyo, na nafikiri pia baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanywa na wasanii wa lebo hiyo ni kwa sababu pia ya ukubwa wa wasanii hao, kwa maana ya kwamba levels ambazo wamefikia sasa hivi na jinsi ambavyo watu wengi wanawafuatilia, yani imefikia kiasi kwamba kila kitu ambacho anakifanya, akifanya chochote tu basi kitakuwa mjadala, yani kitazungumziwa kwa ukubwa sana kama yeye alivyo na ukubwa wake. Tunafahamu kama ambavyo akitoa kazi mpya au akitoa wimbo mpya, jinsi ambavyo unawafikia watu wengi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo sishangai kwa sababu ni mtu maarufu kwanza, lakini pia ni mtu ambaye yuko chini ya lebo ambayo ni talk of the town, yani watu wengi wanaizungumzia WCB kila wakati. Lazima utasikia story kutokea kwenye lebo hiyo, mtu kafanya hivi, yule kafanya hivi. Kwa hiyo hii pia nafikiri imekuwa ikitengeneza na imejengeka hivyo kwamba mtu wa WCB akifanya kitu kidogo tu, hata kama pengine alifanya kwa maamuzi yake, itatafasiriwa kwamba pengine kuna tatizo ama kuna jambo ambalo limetokea. Tusiende mbali sana, juzi hapa ilitokea kwa Sallam SK, pia alifuta kwenye biography yake au aliedit baadhi ya vitu kwenye biography yake na kutoa ile kwamba ni mmoja wa mameneja wa Diamond Platnumz. Ile ilitengeneza na yenye discussion kubwa sana, na watu wengi wakawa na hoji kwamba inawezekana vipi mtu ambaye alikuwa ameandika vile alafu akatoa ghafla. Tafasiri inakuja kwamba sio mtu ambaye sasa tena yuko chini ya yani anaendelea kufanya kazi na watu hao. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Sallam SK tu alivyo edit pale kidogo, story ikawa kubwa pia kwamba Sallam SK amejitoa kwenye lebo ya WCB na sasa hivi amsimamii Diamond na nini. Zilizungumzwa story nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri ni aina ya maisha ambayo pia watu wa WCB wanayaishi imefanya watu kuwa na uharaka kuanza kutengeneza hizi story na kuanza kudiscuss na nini kwamba kuna tatizo, lakini wakati mwingine unakuta hakuna tatizo lolote na kila kitu kipo vizuri. Na hii pia ni kufuatia chain ya watu ambao nimekutajia wamewahi kuweza kujitoa chini ya lebo hiyo. Walijitoa kwa staili hiyo, yani vitu vilianzia huko kwenye mitandao ya kijamii na watu sasa wakilinganisha na matukio hayo wanaona kwamba hili linawezekana likawa lipo hivyo, na kama basi alipo hivyo, wengine wanasema kwamba liko mbioni kuweza kutokea ama huenda kikatokea hicho ambacho kinazungumziwa. Lakini Vanny Boy bado ni msanii ambaye yuko chini ya lebo hiyo na bado atakuwepo hapo. Pengine kama atakuja kujitoa na yeye, basi tutasikia tamko au ataweka wazi kwamba jamani, ndugu zangu mashabiki, mimi kuanzia leo siko chini ya Wasafi ama sifanyi kazi chini ya Wasafi, nimeamua kuweza kutengeneza lebo yangu na kuweza kujitegemea pia kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wengine, wasanii wenzangu. Ndo kauli ambayo alitoa Harmonize na kusema kwamba aliona kwamba ni wakati sahihi na nini, lakini pia anatamani kuendelea kukua zaidi na ndio maana aliweza kujitoa, lakini pia kuweza kuwasaidia watu wengine ama kutengeneza fursa pia kwa watu wengine. Lakini tunaona amefanikiwa Harmonize kwenye hilo, hongera kwake, kwa sababu baada ya kutoka kufanya chini ya lebo ya WCB bado ameendelea kuweza kumaintain status yake, iko pale pale, na so far amemtambulisha msanii wake mpya, namzungumzia Ibra ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo amefanikiwa kwenye hilo. Vanny Boy pengine na yeye akitoka anaweza tukaona project zake, akaamua na yeye kufanya vitu vyake vyovyote. Kila mtu ana plani zake ama kila mtu anapanga vitu vyake. Kwa hiyo tusubirie mpaka tamko litakapoweza kutolewa kwamba sasa hivi huyu sio msanii tena ambaye yuko chini ya lebo hii kwa sababu hizi na hizi, na kilichotokea labda ni hiki na hiki. Tusubirie tuweze kuona, lakini kwa Vanny Boy ndivyo ilivyo. Picha na nini kwenye mitandao huko tuiache hivyo kama ilivyo, ama tumwachie mwenyewe. Pengine aliamua tu kuweza kufanya hivyo kuwatingisha mashabiki na nini, au kuna ujio wa kitu kingine kipi ambacho anaweza kuwaletea mashabiki wake. Kwa hiyo ametaka kutengeneza hiyo inaitwa attention, Japokuwa siku hizi inaitwa ni kiki, kwamba ili mtu aweze kufanya kitu fulani basi anataka kuwaweka watu wawe na umakini hivi na kuweza kusubiria kuhusiana na kitu fulani. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni muhimu sana kuweza kuiandika. Mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Danny Dee TV. Sio kesi ukinifollow na kunimention kwenye Twitter for more comments feel free, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni freshi zaidi. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.